Hii hapa anakwenda kwa jina la Refrin Alan Kombe. Refrin, karibu sana Mega Active, karibu sana Mega FM Radio.
Asante.
Is it your first time kuwepo hapa mjengoni au ulishafikaga hapa?
Nakumbuka nishakuja mara moja.
Ushakujaga mara moja eh? Okay.
Yeah.
Basi karibu.
Asante.
Karibu kwa mara ya pili. How do you feel to be here?
Asante sana. Yeah, very nice and great to see you here.
All right, sure thing. Tumezoea kuonana sehemu zingine. Naoma sana. All right. Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi, kuna kijana mwanamke anakusikiliza pia binti sasa hivi. Anatamani kumjua huyu dada nani, anafanya nini?
Ulishanitambulisha, nitarudia. Jina langu ninaitwa Refrin Alan Kombe.
Yes.
Ni mjasiriamali.
All right.
Yeah.
Ujasiriamali wako umebase upande upi? Maana ujasiriamali ni mpana.
Imebase kwenye activity tofauti tofauti, lakini zinazolenga jamii na kusaidia jamii in general.
Nice sister.
Yeah.
Kitu poa sana.
Yeah.
Historia yako fupi.
Tangu nikiwa mdogo.
Tokea umekuwa mdogo mpaka sasa hivi, unajua wewe ni one of the millionaires in town, you understand? Lakini mimi najua historia yako, but kuna watu wanakusikiliza kwa mara ya kwanza wanatamani kujua mapito yako mpaka hapa ambapo ulipofikia, maana siku zote wanasema it's not easy kufikia level hiyo ambayo umefikia kwenye mafanikio.
Yeah. It's not easy as well. Story yangu kidogo ni nzito. Na pia historia yangu inasaidiaga wengi, na wengi wakisikia story wanabadilika, wanakuwa some other things in the world.
Nice. Na hicho ndo kitu ambacho tunakitaka sasa kukisikia.
Yeah, kwa sababu kitu ambacho nilikifanya mimi according to matatizo yaliyonitokea kwenye maisha yangu, nilipokuwa nilibadilisha yale matatizo kwa hela.
Kwa fursa.
Yes.
Okay. Matatizo gani?
Kwenye community wise, kwenye growth awareness na pia kwenye economic status. Kwa hiyo nikiongelea kwenye masuala ya growth, sikukuwa kwenye mazingira ambayo nilikuwa najua vitu vingi. Yeah, alafu mimi nimelelewa na bibi yangu ambaye finally nilikuwa namuita mama.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo sikukulia, ambao naona sasa hivi watoto wengine wanafaidi, au nikisikia story ya age yangu naona kama walifaidi sana. Yeah, na ndio maana sasa hivi mimi najiona ndo teenager sasa.
Okay.
Yeah, kwa sababu ile steps sikuipitia.
All right.
Yeah, kwa mambo mengi niliyokutana, siwezi kusema ni makuzi, makuzi yalikuwa ni mazuri, lakini makuzi bila knowledge fulani hivi kidogo ni changamoto. Alafu mimi na mtoto wa miaka 23 anaenda 24 soon. Nilimzaa nikiwa mdogo sana sana.
Ulikuwa na miaka mingapi?
I was 17.
Miaka 17. How did it happen?
Yes. You know the story, I know.
Yeah, I know the story, but watu wanaokusikiliza hawajui the story.
Okay, nitapenda kushare story kwa ajili ya other parents.
Kusaidia jamii. Yes.
Na siogopi kushare story kwa sababu inasaidia and I'm not living there anymore. The story ni kwenye community au kwenye familia zetu kuna vitu tunavipata vikubwa sana, lakini kuna vikubwa zaidi tunavimesi.
Okay.
Tunaweza tukawa tunapata hela na vitu vyote vizuri, chakula kwenye meza na kila kitu, lakini kuna kitu cha msingi ambacho mara nyingi tunakuwa tunakikosa. Kimojawapo tunachokikosa ni kusikilizwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nilikosa kusikilizwa, na pia ukali kwenye community au kwenye familia pia ni mbaya.
Okay.
Ukali pia ulisababisha nikapita njia nyingine. Lakini pamoja na kwamba nina mtoto wa miaka 24 kasoro, wasn't my fault having the baby that age, right? Kuwa na mtoto kwa umri ule ilikuwa sio kitu ambacho nilikuwa ninakitaka au ninakifikiria. Lengo langu nilikuwa nafikiria nisome sana, nije niwe a pilot, nije niwe kitu kingine, nibadilishe community in another ways na nini, lakini ndoto zikakata pa.
Zilikatwa na nini?
Sasa unajua kuna community ukishapata mimba habari yako imeisha. So kuna jamaa mmoja alikata ndoto zangu. Na alizizuia kwa sababu, as I said, story ilikuwa hivi.
Kuna kipindi fulani hivi ilikuwa ni Pasaka. Nakumbuka vizuri. Ilikuwa ni Pasaka. Nilikuwa niko Arusha. Mimi nimelelewa na wajomba zangu by then.
Okay.
Na bibi. Kwa hiyo nilipotoka Arusha nikaa naenda Moshi for the first time in my life ambao nimepanda gari mwenyewe, nimesafiri mwenyewe. Alafu niko na wadogo zangu by then ni cousins. Tumefika Moshi mjini pale. Wenzangu wakawa wameshatangulia. Na kitu kilichofanya kutangulia, nafikiri kuna kitu kilitumiss out hapo katikati, kuna kitu nilikisahau somewhere, alafu wakawa wameondoka wakaniacha. And then from there nikaa nimepotea. Yaani nikapotea, sijui sehemu ya kupandia basi, sijui sehemu, yani nilipotea completely. Sasa bwana hapo nikasema hapa, yani cha kufanya tu ni wafuate watu fulani fulani, unajua?
Yeah.
Ni nani, nikawa niombe msaada kwamba bwana nimepotea, naombeni msaada. Sasa nilivyomfuata jamaa nikamwambia ise nimepotea, naomba msaada kama uko unaenda wapi, nikamhadisia kila kitu na nilipotoka na nini. Akaniambia basi usijali, mimi nitakusaidia. Sasa na mimi nikajiona niko kwenye mikono salama.
Salama, ehe.
Of course, yes. Basi nikakaa muda mrefu, baadaye akaja akanichukua. Akaniambia twende, kwa sababu hiyo sehemu unaosema unataka kwenda mimi naijua, twende nikupeleke. Tukaenda, aka drive gari mwenyewe, tukaenda. Tukafika sehemu ambayo nimekuja kujua nishakuwa mtu mzima by then, shame. Kwa hiyo nikaja alivyonichukua na gari akanipeleka ile sehemu bwana. Alivyonipeleka akanambia kwanza nisubiri hapo. Sasa mimi nikasubiri nje kama vile nilivyosubiri reception pale.
Ehe.
Kwa hiyo kwa sababu naenda kuonyeshwa nje, si nasubiri.
Bwana we.
Bwana we.
Lakini umeingizwa ndani.
Sio ndani, kama kwenye kibaraza hivi, you know.
Okay.
Nikaa nasubiri hapa, najua naenda nyumbani, lakini akili yangu ilivyonijia kwa haraka haraka, mimi nilijua ndio nyumbani kwao, labda pia kuna kitu amesahau nyumbani, then ataenda atanionyesha. He, baadaye anambia njoo huku, unaambia ni wapi wewe, njoo usiogope. Sasa unajua shamba usiogope, unaogopa nini wakati sasa umeshaletwa mpaka pale.
Bwana we. Ehe.
Basi ufika pale, jamaa akaniambia kaa hapo. Sasa kuja kuingia mzee ni chumbani, kitanda hicho. I was like, what?
Ehe.
That's home.
Hatari.
That was really, really stress and was too bad, I can say. Ile pale ilikuwa ni fight tu za hapa na pale na nini. Yeah, happened what's happened.
All right. So alikuforce.
Yeah. He very. He knows. He knows everything.
Okay.
So aliniforce sana, and that time was the first time having that big dude. Sijawahi yani. Ndo naona kwa macho for the first time. Nishajua kwa nishazoea kuogesha tu watoto na kuona kwa watoto.
Kitu.
I was like, oh, what is this? You know, yeah, sitaki kuelezea, it was stress a bit.
Na all right. So after hapo ukafanyaje sasa?
Baada ya hapo sasa ilikuwa ni hard by then. Alivyomaliza mambo yake by then niliumia. Nikabidi nibaki pale for 3 days.
Lodge sasa.
Yes, lodge.
Maana pale hapakuwa nyumbani, ilikuwa lodge.
Sio nyumbani, ilikuwa ni lodge, of course ilikuwa ni lodge, lakini cha ajabu sasa nilikuwa nasikia watu wanaongea ongea, people they talk around, nikajua ni familia. Lakini baada ya kuingiza pale, lakini mpaka natoka naondoka ile siku ya tatu sikujua kama was the lodge. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kuingia sehemu kama hizo kabisa kwenye.
Ulikuwa bado ni mdogo sasa.
Yaani nishajua tu naingia nyumbani, naenda shule. That's kind of, you know.
Familia yako ikawaje sasa? Maana umepotea siku 3.
Yeah, of course nilipotea. Unajua kipindi kile kwa hakuna hizi simu za kupigiana hivi. I don't know what stress happened. For kwenye akili yangu sijui kama nilitafuta sikutafuta, mimi sina hiyo kumbukumbu. Sina hiyo kumbukumbu kabisa. Lakini nakumbuka hiyo siku ya tatu, hiyo siku ya tatu, ya pili kuna wamama walikuja kwenye room ambao nilikuwa. Nafikiri yeye aliona mambo yanaweza kama mabaya, akatafuta wamama fulani. Wakaja pale wakanisemesha semesha nini, I was so really upset. Nimeumia. So wale akina mama wakanani niambia nikaoge na nini. Si unajua mambo ya akina mama na nini, nikakaa sawa. Kipindi kile nilikuwa sijui kwenda kushtaki, sijui chochote. Alafu namshtaki nani? Maana yake mtu mwenyewe ni mtu fulani hivi. Kwa hiyo ukishtaki ni kama unajishtaki mwenyewe. Kwa hiyo there is no way nilikuwa naweza kupenetrate hata ashtakiwe.
So at the same time, at the time huyo mtu tayari alikuwa na cheo fulani.
Of course, yes. So yeye tu hata na baba yake.
Do, noma sana.
Yeah, ni mtu fulani alikuwa kwenye system ambayo was very very huge. Yaani kwa hakuna mtu yeyote wa kawaida anaweza kupenetrate.
Noma sana.
Yeah, ilikuwa ni noma. Kwa hiyo
So to keep the story short, baada ya hapo sasa ndo ujauzito.
Mimi sikujua kama na ujauzito, nilijua kujua nikiwa na miezi 5.
Kweli ulikuwa mdogo.
Alafu jirani yetu ndo alijua, hata sio ndugu hata sio wazazi. Nakumbuka nilivyoenda nyumbani was some kind of kugombezwa na nini na nini, lakini nilikuwa naogopa kushare the story what's happened, kwa sababu nilijua nikishare story naweza nikaambia mimi ndo nimefanya tabia mbaya au nini. Kwa hiyo nilikufa na langu tu mpaka leo na kesho. Kwa hiyo huwezi amini, kipindi nimeanza kazi za community ndo nimeanza kuongea my stories kwa watu.
Yeah.
Yeah. So yeah.
Kumbuka ulinipa hiyo story, it was noma sana for the first time.
Yeah, yeah. So that time nakumbuka yani baada ya kuletewa noma sana, mama yangu wakati naumwa, mama yangu akawa ananipikia uji, sijui nini, anaambia watu mtoto wangu anaumwa malaria nini. Mimi mwenyewe najua naumwa malaria. Natapika yani hivyo hivyo. Mama mmoja kwa jirani yangu ndo akaja kumwambia mama yangu, mama yangu alilia sana. Alafu sasa mama yeye akaletewa noma na wajomba hivyo hivyo. Kapelekea mpaka nikafukuzwa nyumbani. Kwa hiyo no one want to see me. Wajomba.
Na hata wakati ambapo umefukuzwa nyumbani hukushare story kwamba nini kilitokea?
Sikushare story yoyote. Aisemi sasa hivi nimekuja kuanza kuongea sana nikishakuwa na hela yangu eti. Ingawa sijui kuongea kihivi ninavyoongea, yeah.
Da. Noma sana.
Yeah, alafu jamaa alikuwa mkali, kwa ilikuwa sio rahisi kuongea sana. Yeah.
Mi nina swali. Kwa hiyo ina maana kukaa kote huko kimya, ilikuwaje huyo mtu hajawahi kukutafuta au hata hapo baadaye ameshajua kwamba nimetengeneza tukio fulani mpaka yani hata maisha ya sasa hivi huyu mtu unamfahamu, nafahamiana, anahusika vipi kwenye maisha yako ya sasa hivi na mtoto, kwa sababu pia yeah.
Na mtoto, kwa sababu mtoto ni binti ana miaka 20 na.
Yeah, I can explain. Kwenye hilo ilikuwa the guy kipindi nimefukuzwa nilienda kumtafuta. Nilienda kumtafuta, of course nilimtafuta sana na nikampata. And he was happy like, hey, umefukuzwa, nilikuwa nataka tu ufukuzwe ili tuje tuishi.
Wow.
Na nilitumia njia nyingi sana kumtafuta kumpata. As I said, kwa kuna masimu wala nilikuwa naenda mazingira yale nilipoteleaga kipindi kile.
Yeah. Da.
Na tena ni baada ya kumhadisia mtu anaenda kunipeleka, kwa sababu hata hivyo kwa rotation sijui vizuri. Lakini bahati nzuri akapita na pikipiki na mwenzake, kipindi kwa kampuni yao pia wana mapikipiki fulani hivi makubwa. Kwa hiyo nikamuona, nikamuita mwenyewe alivyoniona akaja. Sasa nikawa namuelezea sasa alichokifanya na yule rafiki yake. Wakataka nikatoe ile mimba. Kwa sababu nishafukuzwa, mbona hivi ni hivi ulinipa mimba really? Yeah, akaenda kanipima kutana na mimba kweli. Ilikuwa ni hospitali fulani hivi ya Moshi. Akaenda akanicheki pale, akutana kweli na mimba, akamwambia daktari, sasa mimi nataka huyu mtoto atoe mimba. Unaona? Nataka atoe maana yake da. Na ndugu wanaweza wakaniua, afu mtoto ameshaniambia ni akichaga, wachaga wataniua, unaona? So akae daktari akaniambia basi hamna shida, wakakubaliana bei nini nini, nikaingizwa kwenye room vizuri, akanicheki akuta kweli na mimba. Lakini nilimuuliza tu daktari maswali kadhaa, nikamwambia daktari, kweli unanitoa mimba? Mbona nasikia mtu ukitoa mimba unakufa, kwa hiyo unataka kuniua? Daktari akapata akawa na wasiwasi, akanambia we ni mara ngapi umeshakutana na mwanaume?
Close na mic.
Nikamwambia mimi sijawahi kukutana, was the first time. Daktari akashtuka kweli yani, na ameshanicheki, ameshaandaa na vifaa vyake nini nini. Akanambia kwa hiyo hujawahi kabisa kukutana na mwanaume? Nikamwambia that's the first time, na nikamueleza story pale pale ilivyokuwa. Akatoka nje akamwambia msimtoe mtoto mimba, msimtoe, ukimtoa mtoto mimba atakufa. Kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa daktari natetemeka. Baada ya kuona vile vifaa na mimi natetemeka. Daktari akamwambia msimtoe. Basi jamaa akasema basi tusimtoe.
Da.
Sasa na mimi hapo nishafukuza, naogopa kurudi nyumbani. Ikabidi nikae naye kwenye mazingira ya pale. I was so bad experience I had in my life. Mwanaume ambaye hajakuwa tayari kupokea mwanamke mwenye ambaye ako na mimba, it's very dangerous man. Yeah.
Kwa mtoto ulimpatia ukiwa kule kule lakini.
No. Alipofika miezi 8 I had to go back home. Nilienda kwa babu yangu nikamlilia. Kumbe babu yangu na ameshaleta noma kishenzi, tafutieni mjukuu wangu. Kwa babu yangu akanishika mkono akanipeleka, akaniambia from now to day usitoke hapa na mtu yote asikupeleke. Kumbe mama yangu na kwa sababu mama yangu si alikuwa anakuwa controlled na wajomba na nini. Kwa hiyo ikabidi sasa na yeye akaniambia sasa weka hapa, mtu anataka kuniua, kunifanyia nini, acha anifanyie chochote. Kwa hiyo ikabidi nikabaki pale nyumbani mpaka nilipojifungua. Kwa hiyo nikajifungua mtoto wangu vizuri tu.
Alright.
Nilijifungua kipindi cha El Nino, nakumbuka kitu kama hicho sijui. Nilijifungua. Baada ya kujifungua mtoto wangu akapata tatizo fulani hivi la kiafya, lakini tukaweza kufanya. Lakini kipindi alivyosikia nimejifungua alikuja. Kaja akamuona, lakini kwa katikati hapo wazee nao wamemlewa. Ilikuwa ni noma yani, hata ilikuwa ni noma, yani sio kidogo.
Kwa noma ya.
Alafu I can tell you something, sijawahi kushare na mtu wala sijawahi kumwambia. That man was stupid man, whatever I can hear.
Nakumbuka the first time ambao nimefukuzwa nyumbani, aliwahi nikiwa kwenye geto lake, sasa sina pa kwenda, nikiwa ndani akamleta dem and they had sex in front of me.
Ukiwa mjamzito.
Yes.
Noma sana.
Yes.
Ni fezea.
And he wanted me to share with him. Then nilivyokataa akataka kuniua. Then he just take the, akachukua ile kama mtu anakata umeme wenye short, wanted to shot me. Yeah.
Like.
So it's hard to explain, but I have to say, ili wazazi wanapokuwa mtoto akimwambia mama nina mimba, asimsukumizie tu kwa mwanaume ambaye hajakuwa tayari na ule ujauzito. Anaweza akamua akamfanya chochote. Abuse ni kibao kwa wanaume wa design hiyo. So mimi nilipata enough abuse kiasi kwamba yani I think that's why I'm single. That's why kuna vitu sipendelei kwenye maisha yangu. Ndio maana unaona focus iko sana kwa mtoto wangu katika elimu ya kila aina ya maisha yake na kila kitu mpaka anapokuwa. Mpaka hapa sasa hivi yuko nchi za nje anasoma, lakini it's all about me.
Yeah. And she's very smart.
Of course, yes. Kwa sababu mimi nilisacrifice to make sure that kwamba sasa hivi nishapata mtoto, I have to sacrifice na kuacha vitu vyote vya duniani na ku make sure I stand with my daughter because I want my daughter to be somebody.
Very smart.
So my daughter can be somebody. Ili awe somebody lazima mimi nibadilike na niache mambo mengi sana ili spiritually aweze kwenda vizuri. Alionitokea asimtokee. As learn anything from what's happened to me. Yeah.
Okay, sawa, na kuna swali moja before kwa Dino. Umesema ulienda ukampata jamaa, ukampata and then mambo mengine yakaendelea. Washikaji zake wa karibu ulikuwa unafahamiana nao na walikuwa unamuongeleaje jamaa mwenyewe?
Yule kwa mdogo
I can explain something weird. Ila sitawataja, kuna watu wengine na protect, sitawataja majina kwa sababu ni watoto wa wakubwa fulani.
wa watu wazito.
Wana kile ilikuwa platform wa watoto wakubwa wakubwa tu.
Ausitaje mtu jina wala yeah.
Siwezi. Kwanza hata nikimtaja babake mwenyewe kila mtu atamjua mtoto wangu, lakini I cannot. Na hakuna mtu anamjua, labda watu wangu wa karibu wa familia.
Ah.
Yes, sisemagi, sijishobolei kwa hivyo. Nakumbuka kipindi kicho sasa mimi si nimeshakuwa na mtoto na nini. Sasa nikarudi usichana wangu nikapendeza sana. Niko kipindi yako aje niona kwamba huyu dada akiwa hivyo, sababu alinipata tu na tip. Kwa aje kunaona huyu dada akiwa tofauti na hizi anakuwa hivyo.
Akipata matunzo fulani.
Kwaona mimi familia ilinichukua tena baadaye. Wakona mtoto, unajua familia mtoto akishapatikana kuna namna anafurahi vile vile tofauti na ile process ya mimba. Kwa nikaa nakula vizuri, nikapendeza, nikarudi usichana wangu vizuri. So the guy started fighting with anybody. Yaani alikuwa akiona hata mtu hata ananiambia mambo ilikuwa ni balaa. Sasa akanichukulia ndugu yangu mmoja, akanichukua akaenda kunifundisha kazi. Nakumbuka Moshi mjini saluni. Lakini wajomba zangu nao wengine watoto wamepelekwa kusoma nini. Kwa mimi sikupata ile chance ya kusoma. Kwa nikawa vile naonyeshewa, yani wewe umepata mimba mshenzi wewe. Sasa wenzako wanaenda shule sasa, ataenda kusoma wewe, tafuta ada kwa sehemu nyingine. Somo na yani ikawa masomo yangu imeishia kwenye mtoto. Kwa lakini wengine walipelekwa shule walisoma na nini. Kwa nikaishia kwamba masomo akakatikia hapo. Umeona? Lakini kipindi kile sasa ndugu yangu mmoja, sio ndugu, ni yani kama ndugu, yani sio ule ndugu wa karibu sana. Girlfriend wake alikuwa alinipendaga sana. Kwa akaniambia kwa nini usiende kufanya kazi saluni kwangu? Nitakufundisha. Kwa nikawa nafanya kazi saluni kwake Moshi. Sasa jamaa kusikia kwamba niko Moshi, ninafanya kazi saluni. Mama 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 mama. Yaani ingekuwa ndo kipindi kile mzee, yani ningempeleka popote ningemfunga. Ilikuwa ni mbaya. Kwanza huwezi kukaa na wenzako mkanywa hata soda. Akija naipiga meza hivi.
Na kati sawa muda umeshaisha na vitu kama hivyo, lakini kwa vitendo ambavyo alikufanyia ina maana kwamba ungekuwa na nafasi pia na una room ya kufanya hivyo. Kwa nini haukuwahi kufanya hivyo?
I can explain something. Yeah?
Tufanye short?
Siwezi kwenda kumpeleka polisi kwa sababu they will never change to be my daughter's daddy.
Yeah.
Haitaweza kubadilisha. Na sitataka, sasa hivi ndo nimeanza kuongea kwenye maredio kwa sababu mtoto wangu amekua.
Yes.
Lakini siko tayari kufanya kwa sababu sitajua atakuwa na upendo kiasi gani yule mtoto baadaye. Sitaki kuathiri hilo. Lakini what I did, I said nimebadilisha ile story kuwa hela. Mimi sasa hivi nikienda kufanya consultancy ya kuelimisha vijana, ya kuelimisha wasichana na familia level, they pay me a lot. Go talk.
Of course. Yes.
Per hour, kwa one session naweza nikalipa dola 400, 300, unaenda kwenye session labda mwezi, wiki tatu.
Milioni unachapa, yeah.
Kwa hiyo inawezekana mimi consultation ya life iliyotokea ndio inanifanya nikapata hela zaidi.
Yeah. Nice, nice stuff. So umemsamehe.
Alafu nimemsamehe siku nyingi mno, na hata nikitaka kumpigia naongea naye kawaida, kwa sababu vitu kama hivi it's Age and other things.
Tunataka tuende sasa kwenye huku kwenye maokoto sasa mpaka anamfanya sister wewe hivi. Hata kama una kitu lakini please muda nao pia
Mimi nilikuwa na swali moja la muhimu sana. Unajua hii story nimesikiza mpaka nasinzia hivyo, unajua nasikitisha. Kuna vitu vingi ambavyo umepitia vya kusikitisha, ambayo nasikiza pia maamini hicho pia. Natamani kufahamu wewe umechagua kuishi maisha gani sasa hivi kwa elimu ambayo umejifunza wewe pamoja na mtoto wako.
First of all, nampenda sana mtoto wangu na ni rafiki yangu. Yaani nampenda sana mtoto wangu na ni rafiki yangu. Tunakuwa pamoja. Sasa hivi tunalingana.
Tena unalingana kabisa. Ukiona wezi unajua ni mtu na mdogo wake.
Yes. Yeah, alafu maisha ambayo nimeishi na naishi na mtoto wangu ni ya kumweleza ukweli wa kila kitu. Yaani simfichi mtoto wangu chochote kinachohusu maisha, wa mahusiano, kujitunza, what's the time to do this. Kama ana boyfriend, I don't want to hide. She has to tell me now. Sasa hivi nimemruhusu mtoto wangu ana boyfriend. I know boyfriend wake. I sit, we talk. I tell what to do and not to do. So mimi mtoto wangu nimemwekea awe straightforward to make sure that she stands herself to know things.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Tukiachana referee ni huyu hasa wa changamoto kibao ambazo alizipitia, ambaye pia ameturn matatizo yake kuwa hela.
Yeah, successful. Yeah.
Umefanikiwa sana referee, hongera sana.
Asante.
Mimi najua kampuni zako kadhaa ambazo unamiliki, but moja kati ya kampuni ambayo pia imekuwa inafanya vitu vikubwa sana kwa jamii ni hii ya Repads, ambapo una sanitary pads ambazo ni reusable, sio eh?
Yeah. Yes. Yeah.
Na nimeona pia unasaidia sana vijijini huko. Nakumbuka kipindi cha nyuma pia Jinako alivyokuja na ile project yake ya Jinako for the Girls Child, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulichangia sana pedi za kutosha na ukawa unaenda pia kwenye mashule kutoa elimu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umetoa elimu kubwa sana kwa vijana shule tofauti tofauti. Tulitegemea kipindi kile tungefanya shule 3 lakini tukafanya shule 10. So pale ndo nilikufahamu vizuri. Mimi nilikujua vizuri na kukuheshimu vizuri sana.
Yeah.
Hem sema na sisi kuhusiana na foundation ambayo ulianzisha, lakini pia kampuni yako inaendeleaje? Na kwa nini uliamua kwamba unatengeneza reusable pads? Kwa sababu una kiwanda sasa hivi.
Yes, yeah. Reusable sanitary pads, as you said, ni kiwanda cha kutengeneza pedi za kike za kufua. Yaani ina maana sasa unavaa, unafua, unavaa tena. Ambao paki moja unaweza kutumia mwaka mzima. Kitu tulichozingatia kama kiwanda au kama Refrain, according this reports is coming from my story as well.
Yeah.
Sitataka kushare kwa sababu ya muda, maybe other time. Lakini kikubwa cha Repads sio kwenda kugawa pedi, ni elimu. Na ndio maana nikasema elimu mimi ndio focus kubwa. Kwa hiyo nikienda kutoa ile elimu ya afya ya uzazi, si hedhi salama na growth changes, ndio naokuwa naongea vitu vingi sana na wale vijana na familia in general, na kuwakumbusha familia mambo kadha kadhaa kuhusu vijana wao.
Yeah.
Kwa hiyo kiwanda kinaendelea kuwa kizuri, nashukuru Mungu, wameikubali. Yeah, nashukuru imekuwa gold sasa hivi. Ukisikia Repads sasa hivi ni gold.
Yeah. Kabisa.
Yaani kama mtu amererana anavyotafuta nani Tanzanite kule.
Yeah.
Yeah. Imekuwa iko vizuri.
Nice stuff.
Yeah.
Na unavyoendaga kufanya hizi project kule vijijini, naona unaenda unagawa pads for free na nini na nini.
Yeah. Yeah, yeah.
Inakuwaje? Maana kama kuna time unaondoka, naona mara mmetoa pads 5,000 bure. Unalipwa na nani au inatokeaje?
Okay, unajua kwenye kiwanda chetu au kwenye kiwanda kitu tulichokifanya kwa mwaka, mi mwenyewe na bajeti yangu ya kugawa pedi ya kiwanda inatoka hapo. Yaani katika pasenti yangu ya mambo ninayofanya nina pedi za mwaka za kutoa kwenye watu wenye mahitaji maalum.
Nice.
Yeah, ambao pengine hawezi kufikiwa, sauti zao hazifiki kwa haraka kwa watu labda madona na watu wengine wanatoa misaada. Kwa hiyo sisi ndio tunawatafutaga au tunapeleka, au organization ambayo wanao watu tunazipeleka.
Okay.
Lakini apart from that, nafanya kazi sana na karibu na NGO mbalimbali, international na national NGOs.
Okay.
So ninachofanya, ninakwenda kwenye NGO kama ni kubwa, nikajua kwamba project yao kwa mwaka inasemaje. Kwa hiyo kama naweza kuingiza input zangu ya important, so ya paid, important ya elimu ya sexual reproductive 1 2 3, lakini tukipeleka na zawadi hii, watoto wanaweza kutusikiliza sisi kwenye kuwafundisha, kwa sababu wanajua watapewa zawadi.
Yeah.
Alafu later watapewa zawadi ambao wataishi nayo.
Nice.
Alafu secondly, kipindi na kukua kwangu katika niko shule nilipata shida pia ya masuala ya sexual, ya nani, ya menstrual, ya hedhi, nishakuhadisiaga.
Heavy. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilipelekea na mimi kuamua kufanya kitu ambacho ina sustain kwa msichana. Hata msichana akipata paki akienda shule anasahau. Saa nyingine mzazi hana hela. Mimi mwenyewe pamoja na kwamba naweza nikaa na hela mbili tatu, lakini kuna saa ikitokea pap Kwenye mazingira fulani na hela lakini sipati ile service maeneo yale.
Mm.
Kwa hiyo mtu akiwa na reusable unakuta kuna vipande anatembea navyo vya kwake, ikitokea popote pale, mimi hapo ninayo natembea nayo in case of anything, nakuwa naitumia kwa sababu inatumia masaa mengi kukaa nayo.
Okay.
Yeah, alafu ni antibacterial, kwa hiyo haiwezi kumfanya akapata matatizo. Alafu kitu kikubwa kilichoweza kusaidia kwenye jamii ni kwa sababu wale watu walikuwa wanapata miwasho, wanaumwa, wanapata zile maambukizi ya via vya uzazi au labda kujikuna ama miwasho, unajua wanalalamikaga na sasa pale ndio mwisho kukutana na ya kwetu.
Mm. Mm.
Though kuna fake.
Alright. So nataka kujua pia kitu cha mwisho kwa wakati huu kuhusiana na hizo reusable pads. Tatizo liko kwa ukubwa gani hasa maeneo ambayo unaenda? Ni kweli kwamba kuna watu mpaka leo bado pia kupata pads ni ngumu?
Yaani sana. Yaani hata miaka 20 hatuwezi maliza. Hata kama tukiwa watengenezaji tuko 100 hatumalizi hilo tatizo, kwa sababu as you have to know that kila siku kuna mwanamke anaona siku zake mpya. Hawa kawaida pia kila siku wapo.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiishi. Vijijini kitu kinachokosekana sana, unajua ni elimu.
Mm.
Sawa, kwa sababu kuna kijiji nishaenda ambacho kilikuwa kinajulikana kwamba ni kigumu sana, ni cha kimaskini sana. Lakini nilifika kule kutoka kwamba watu wanalima, wanaweka hela, wanafukia chini. Mzee anatoa 50,000 tu ya kula mwaka mzima, kunywa bia zake 2-3 mpaka kipindi cha kuvuna kije. Lakini hela ameiweka nini? Chini ya uvungu, anasubiri mavuno nyingine tena alime.
Chini.
Lakini wala watu tukiwaelewesha na kuwapa elimu kwamba mzee ukifanya hivi hela itarudi, ukifanya biashara itarudi, na una uwezo wa kujenga choo, una uwezo wa kununua pedi kwa watoto.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna namna tukiwapa elimu wakishajua ni ya muhimu, hawezi kuficha pesa yake.
Mm. Serikali ina support vipi harakati zako ambazo unazifanya? Tuna dakika chache.
Serikali ina support kwa namna nyingi sana, kwa sababu as I said, kuuza pedi au reusable sanitary pads au kufungua kiwanda sio kitu kirahisi kama watu wanavyofikiria. Kuna a lot of things to do ambavyo kama hauko karibu na serikali unaweza usifike hizo criteria.
Criteria.
Ya criteria man. Kwa mfano, kuna kwa mfano vibali, kwa sababu pedi imewekwa kwenye vifaa tiba.
Mm.
Kwa hiyo kifaa tiba hawezi kukupa tu kibali ya kwenda kutengeneza ovyo ovyo, chukua sister kwa sababu nakujua kafanye, haiwezekani.
Mm. Mm.
Ya kwa hiyo lazima nashirikiana nao, wanatusaidia kuzipima, wanaweza kufuatilia kiwanda vile vinavyostahili, wanatusaidia hapa ni kinastahili, hiki hakistahili, kutufanya sisi tu qualify kila kitu tunachotakikana.
Mm.
Kwa hiyo tuko nao karibu, na wengine wakipata tenda pia wanatuletea.
Basi tukuambie tu sisi kama mjengoni hapa kwamba tuna jambo na wewe.
Kabisa.
Oh really?
Muda anytime, yeah.
Anytime soon from now, Mega FM kama Mega FM tutakuja na project ambayo tutahusika sisi pamoja na Repads kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasaidia pia, tunaendelea kutoa elimu kwa jamii, lakini pia kusaidia jamii kwa vyovyote vile ambavyo nadhani unajua mimi nimekuwa nikifanya hivyo vitu sana na nimekuwa nikikufuata mara kwa mara, mara kwa mara tunashirikiana.
Okay. Please welcome. Yeah.
Sasa Mega FM kama Mega FM ikiamua sasa pamoja hivi tukiunganisha nguvu tutamaliza tatizo pia, ama tutapunguza tatizo kwa jamii, sio eh?
Oh, this is surprise. Yaani we njooni, yani muda wowote, na mkianza kufanya mikakati ya meeting ya hiyo mambo mniite, na input nyingi inaweza tukasaidiana.
Yeah. Of course.
Yeah.
Yep.
Yeah. So Repad kama kampuni sasa hivi tunashukuru pia kwa sababu pale mimi nimepita kiwandani kwako pale nikaona umeajiri kina dada pale wa kutosha. Mnatengeneza pads. Yaani hivi kwa siku mnaweza
Tutatembelea pia pale kwamba hatujafika.
Njooni.
mkafyatua ngapi pale?
Pale ni nyingi.
Siku ambayo mmepiga kazi sana.
Nyingi.
Noma.
Ni nyingi kwa sababu kichwa kimoja kwa siku inatengeneza 500 mpaka 700.
Oh. Na pale una vichwa zaidi ya 10.
Na bado tukipata tenda tuna nani, kuna watu tumekuna, alafu kuna watu tumewatengeneza kwenye vituo.
Mnakesha na kukesha. Okay.
Hivi vituo vya watoto yatima, si hizo ndo tuna focus sana. Kwa tunaenda kwenye kituo cha watoto yatima, mtu labda ana watoto wanaitwa watoto yatima.
Nice.
Labda kituo kinatunza wale watoto. Sisi tunaenda pale tunaambia, hey, kiwanda tunaomba, yani kituo tunaomba tutengenezeni watoto watano wajifunze cherehani. Alafu wajifunze hiki na hiki. Baada ya mwisho tunafanya contract na nyie. Tukiwa na tenda tunachukua watoto wenu, wanakuja kutengeneza, sisi tunawalipa nyie.
Wow.
Aha.
Kwa hiyo kiwanda chetu kimetoa fursa sana kwa watu ambao wana mahitaji maalum, watu wenye ulemavu, watu wenye yaani vitu mbalimbali, yani ndio wako pale.
That's nice. Yeah. Yeah.
Hamna mtu anayekuja labda ile ti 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 ndio, yani nikiona kwamba una uwezo wa kujitafutia 100% wewe sikuajiri.